Ashahid ni kuwa mtu kutizama mwisho wa mambo na pale atakapoishia mambo na kutofanya haraka katika fitna yoyote ni katika mambo ambayo yatamfaa mno yule mja. Kwani kipi kitakachokuwa pale? Ile jambo lipite, lipige mawimbi, lipige, wewe umekaa kando tu, watizama tu. Mwisho wa kusha ushaona mwisho wake, oh ni hivi, sawa, ilikuwa sasa nifuate hivi. Umekaa kimya, hudhuriki na chochote. Hakuna kitakachokudhuru biidhnillah ta'ala mpaka mwisho wa lile jambo. Tizama tu. Haswa ikiwa jambo ambalo huelewi ni huku ni huku, kaa kimya, tulia, usifanye haraka mpaka mwisho lile jambo lishajulikana. Alhamdulillah, kumbe sawa ni hivi, ilikuwa sijaona misawa ni hivi. Fuata ule usawa. Usifanye haraka ukatumbukia katika sehemu ambayo hukutarajia, ikawa yanayokufuata nini? Ni majuto. Walihadha جاء عن الصحابي الجليل عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أنه قال إنها ستكون أمور مشتبهات، تكوجا na mambo yenye kukanganya. Fa'alaykum bituada, kuwa mtulivu bwana, usifanye haraka. Hii ni nasaha Ibn Mas'ud. Leo lau kama mtu atamnasihi mtu na hili jambo, ataambiwa nani? Hadha maridh, huyo mgonjwa huyo, mutawaqifa, hadha kadha. Alaykum bituada fa innaka an takuna tabi'an fil khairi khairun min an takuna ra'san fi sharri. Uwe mfuasi katika khairi ni bora zaidi kuliko kuwa kiongozi katika shari. Kuna watu wengine likitokea jambo lolote la fitna, atakaye awe ataonekana wa kwanza kuzungumza ni mtu fulani, bwana achana naye yule, yule mwisho yule. Oh, basi yeye alifanya kwa ajili ya hivyo, fakhri kwake, si lillah. Ma faala dhalika lillah, afanya tu ataje kwa mtu fulani, yeye ndo wa kwanza kabisa. La, la, la. Kuwa mfuasi katika kheri ni bora kuliko kuwa kichwa katika shari. Faawsa bituada wa hiya al-anat wa adamu at-ta'ajjul. Ibn Mas'ud akausia bituada, maana yake ni adam at-ta'ajjul, kutulia, kutokuwa na haraka. وروى الإمام البخاري رحمه الله في كتابه الأدب المفرد عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه أنه قال: لا تكونوا عجلا مذايع بذرا، فإن من ورائكم بلاء مبرحا أو مكلحا وأمورا متماحلة ردحا، أي ثقيلة وشديدة. Kuna mambo mazito mbele yenu, mambo makubwa. Ali ibn Abi Talib ausia, faausa bi umurin thalathatin, ausia mambo mangapi? Matatu. Qal la takunu ujula madhayi'a budhura. Ujula, la takunu ujulan, fanaha 'anil ajala, kakataza mtu kufanya nini? Haraka katika jambo. Wa hiya tasarru', ana tasarru' katika kujiingiza katika mambo. Bal yanbaghi 'ala al-insan an yata'anna wa yatarawa wa yanzura fi al-'awaqib wal athar. Ni juu ya mtu kuwa makini, asifanye haraka, atizame mwisho wa mambo. Thumma ba'da dhalika yuqdimu ba'da rawiyatin wa anatin, kisha baada ya hapo ndio atangulize guu lake katika lile jambo, baada ya kuwa ametulia makini kabisa katika kulitizama lile jambo na mwisho wake. Qala la takunu ujulan madhayi'a, Aidan hadha amrun yuhadharu minhu ghayat at-tahdhir. Na hapa pasikilize vizuri, huu ni wasia wa sahaba. Ili ni jambo ambalo atahadharishwa mja, upeo wa kutahadharishwa. Indama taltahibu alfitan وتشتد لا ينبغي للإنسان أن يكون ساعيا في اشتدادها واشتعالها بكلامه ومقاله. Fitna zinapowaka, zinapozidi, haitakikani kwa mtu awe yeye ndiye mwenye kukimbilia katika kuzizidisha zile fitna na kuziwasha zile fitna kwa maneno yake au kwa vitendo vyake. Bi an yakuna midhya'an lilfitnati wa midhya'an lisharri mudhkiyan linarihi, asiwe yeye ndiye mwenezaji wa fitna, mwenezaji wa shari, anayewasha ule moto wa fitna. Wa kwanza kabisa ni yeye, yuko mbele kabisa. Na leo ndivyo ilivyo, na mifano hai ipo, watu wayaona. Kuna watu hufanya mpaka kampeni ya swaya mtu mmoja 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 mmoja, ili amtie huyu ndani, amtie yule ndani, amtie yule ndani. Wajua bwana, akiona kuwa nikizungumza hivi kwa wazi, ili jambo langu litakataliwa, kwa hivyo mfuate yule kando, mfuate yule kando, mfuate yule kando, tumbukiza huyu, tumbukiza yule, tumbukiza yule, tumbukiza yule, kisha kushakuwa wengi, basi furahi, sote tuko hivyo. Mwana fitna zinavyokwenda, chunga sana, taratibu jambo lako, usifanye haraka, wala usiwe wewe ni mwenezaji. Tulia tu, kimya, angalia tu, siku takwisha. Kukishakwisha wewe ndio utakuwa umeona vizuri bila ya kudhurika na lile jambo. وذكر الأمر الثالث قال بذرا لا تكون عجلا مذايع بذرا، أي من بذرة الفتن والسعاة في نشرها. Ukawa wewe ndio uenda mbio katika kueneza fitna. والنبي صلى الله عليه وسلم حذر الأمة وأخبر أن الفتن توجد وستكون. نمتوم صلى الله عليه وسلم ametahadharisha umma na akataja kuwa fitna zitapatikana, zitakuwa. Wahadharahum min as-sa'i fiha, akatahadharisha kutokamana na mtu kukimbilia katika zile fitna. Kama fi hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala alayhi salatu wassalam satakunu fitanun alqa'idu fiha khayrun min almashi walmashi khayrun min as-sa'i. Zitakuja fitna, mwenye kukaa atakuwa ni mbora kuliko mwenye kutembea, mwenye kutembea ni mbora kuliko anayekimbia. Ay anna almar'a kullama kana ba'idan an tahrik alfitnati wa ish'aliha wa iqadiha wa idramiha kana khayran lahu wa aslah yabta'idu anha. Sikia maneno mazuri. Kila mja akiwa mbali zaidi kutokamana na kuitikisa ile fitna na kuieneza na kuiwasha, basi ni khairi kwake yeye, ni bora kwake yeye. Yabtaidu anha, ajiweke mbali kabisa kutokamana na fitna. ويسأل الله تبارك وتعالى أن يعيذه ويعيذ المسلمين من شرها. Na muombe Allah subhanahu wa ta'ala amwepushe yeye na awaepushe na kuwahifadhi Waislamu kutokamana na shari ya fitna kama ile. La an yakuna adatan fi ishti'aliha wa intishariha, asiwe yeye ndiye kile chombo cha kuwasha na kueneza fitna. Na hawa wapo wengi tu. Kuna watu wapenda fitna katika nyoyo zao, bali wafurahia wakiona hakuna fitna watatafuta njia vipi waziwashe zile fitna. Wallahi wa rabbi, wako watu tabia zao ni hizo. Hata kama ile fitna haipo pale mahali, atatia chukuchuku kwa huyu kwa yule, kisha watizame watu wawili wakiteta, basi raha yake hiyo ndo afurahi kabisa.
Hasikitiki yeye, hasikitiki kuwa kuna fitna mahali fulani, akaona ya Rabbi tuondolee jambo hili, ya Rabbi lete masikilizano baina ya Waislamu, waondolee fitna kama hii, waongoze.